Unajisikiaje katika utawala wako mmefanikiwa kufuzu makundi ya CAF Champions League kwa mwaka 2022 2023?
Kwanza tunajisikia ni raha, na zaidi ya raha ni heshima kwa nchi yetu, heshima kwa klabu yetu, lakini heshima kwa wapenda soka wa kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unadhani nini ilikuwa siri ya mafanikio yenu mwaka huu?
Performance wachezaji wetu na benchi la ufundi imefanya kazi nzuri. Tumeshiriki hatua zote, tumecheza mechi 4, tumeweza kushinda mechi zote na tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji kwa kujitoa, wamejituma. Kama mlivyoona mechi hii haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu. Wenzetu walikuwa wamejiandaa na zile mbinu ambazo tulikuwa tumejipanga nazo kuzitumia katika mchezo ule, na wao wakawa wamekuja na mbinu mbadala. Kwa hiyo mchezo ukawa ni mgumu. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyoona washabiki leo wamejitoa uwanja, sisi tumeuza tickets zote, ticket sold out. Kwa hiyo ina maana hili ni jambo kubwa kwa washabiki wetu, wanakuwa na imani na moyo na timu yao, wamewapa moyo wachezaji, tumeweza kuperform, tumeshinda, tunaenda kwenye makundi, tunasubiri kwenda tena kwenye hatua inayofuata. Hatuna wasiwasi.
Tuambie mipango sasa na mikakati kuelekea katika hatua ya makundi.
Timu inaendelea na mipango yake kama nilivyosema tu kwamba wachezaji wapo, benchi la ufundi italeta mapendekezo na tutaangalia maeneo ambayo yanatakiwa yafanyiwe marekebisho, lakini hata hivyo timu imeweza kuperform na tumepata ushindi. Ushindi huu sio wa Simba, ushindi huu wa nchi yetu.
Mwenyekiti, Simba inafuzu makundi chini ya kocha mzawa Juma Mgunda, msaidizi wake Selemani Matola, wote wazawa na timu inacheza mpira mzuri. Sasa msimamo wa Simba juu ya kocha wake, kaimu kocha mkuu Juma Mgunda ni upi?
Hayo sio mambo ambayo naweza kuzungumzia sasa. Sasa hivi tuzungumzie ushindi. Simba ndio baba wa matukio. Tumefanya hivyo tukiwa na kocha Kibadeni, tumefanya hivyo na makocha wazawa na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sasa tuache tuendelee, tusherehekee ushindi. Huu ushindi sio wangu mimi, ushindi wa Simba ambayo ni mashabiki na wapenzi wanachama wote.
Maneno yalikuwa mengi mtandaoni kuhusiana na kocha Juma Mgunda kwamba mlimpa mechi tatu, ameshashinda mbili dhidi ya De Agosto, sasa bado ya watani zenu dhidi ya.
Hayo ni maneno ya mitandao. Wao wakati anapewa Mgunda hiyo ultimatum ya mechi tatu walikuwa wapi? Mimi ndo mwenyekiti wa Simba, hatujawahi kumpa mechi kama moja au tano au ngapi. Yeye ni kocha anafundisha na yuko na benchi lake la ufundi, wataendelea kufanya kazi yao mpaka pale ambapo tutatoa taarifa nyingine. Kwa hiyo haya ya mitandao, sisi hatuna muda wa kudili na mitandao. Wanaodili na mitandao nawasikia sasa hivi, hawajui kama wako wapi, kama wako ahera au wako duniani.
Mwenyekiti, mnaelekea kwenye mchezo wa dabi tarehe 23. Vipi matarajio yenu kwenye dabi?
Timu imeandaliwa, tunajiandaa vizuri, tutacheza mechi. Sisi hatuogopi kucheza na yote, tutacheza nao.